Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Doroth Kilave, mbunge wa Temeke kama ifuatavyo. Kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, serikali kupitia mamlaka ya EPZ ilianza mchakato wa kutoa ardhi eneo la Kurasini mwaka 2014 kwa madhumuni ya kujenga kituo cha biashara na ugavi wa vifaa. Hatua mbalimbali za kuendeleza eneo hilo zimefanyika zikiwemo ulipaji wa fidia, kusafisha eneo kwa kubomoa majengo yaliyokuwepo, kufanyika kwa upembuzi yakinifu wa awali na kupatikana kwa hatimiliki. Hatua inayoendelea sasa ni tathmini ya mazingira na maandalizi ya mpango kabambe Conceptual Market Plan inayofanywa kwa kushirikiana na Bodi ya Kahawa. Wizara katika bajeti yake ya mwaka 2020-2021 imetenga fedha kwa ajili ya uendelezaji wa miundombinu ya mradi ya awamu ya kwanza ikiwemo ujenzi wa uzio kuzunguka eneo la mradi. Tayari mamlaka ya EPZA imeingia mkataba na kitengo cha ujenzi wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kuanza ujenzi. Napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kuwa nia ya serikali katika kutekeleza mradi huu wa kielelezo kwa mujibu wa mpango wa pili wa maendeleo ya taifa iko pale pale, na pia nitumie fursa hii kuomba ushirikiano wake na halmashauri ya wilaya ya Temeke kwa ujumla ili kufikia azma ya serikali.
Mheshimiwa Doroth Kilave, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya waziri, lakini naomba sasa niseme tu kwamba sasa ni miaka karibu 7 tangu mmelitwaa hili eneo. Sasa je, haiwezekani kwamba mtachukua tena miaka 7 kwa ajili ya kulirekebisha na kuweka mpango huo? Niombe basi kama nilivyosema kwamba wananchi wa Temeke tunatamani kujenga shule za sekondari na primary kwa sababu tunazaliana sana na maeneo mijini sasa hivi hakuna. Niseme tu kwamba tuombe sasa wizara yako itupe eneo hili ili sisi katika miaka hii ambayo tunaambiwa tujenge mashule ya sekondari pamoja na primary basi tuyapate, kwa sababu naona mtakwenda tena miaka 7 ijayo katika kutengeneza hili. Lakini swali langu la pili, je, serikali yetu sasa ina mpango gani wa kumalizia fidia kwa wananchi wa maeneo ya jirani karibu na pale ambapo mmetoa lile eneo, lakini yapo maeneo ya shimo la udongo ambapo mlitakiwa kuyatoa lakini bado hamjalipa fidia? Naomba maswali yangu mawili tuweze kujibiwa.
Asante sana.
Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Doroth, maswali mawili ya ziada ya Mheshimiwa Doroth kama ifuatavyo. Kwanza nimhakikishie hatutochukua miaka 7 tena. La pili ni kwamba eneo lile ni karibu kabisa na bandari ya Dar es Salaam. Na sisi kama taifa tumekuwa mara nyingi tukijadiliana namna gani kuifanya bandari yetu kuwa effective na efficient na ili iweze kuhudumia waagizaji na wasafirishaji wa bidhaa. Itakuwa ni makosa ya kimkakati tukiligeuza eneo ambalo halizidi mita 500 au 1000 kuligeuza kuwa eneo la shule. Nitaka tu nimshauri yeye na halmashauri ya manispaa ya Temeke na mbunge mwenyekiti wake wa meya wake wa zamani yumo ndani ya bunge hili. Ujenzi wa sekondari sio lazima tujenge kwenda, tuna uwezo wa kujenga magorofa. Kwa hiyo nawashauri manispaa ya Temeke mjenge shule kwa mfumo wa magorofa, na nyinyi mna mapato mengi kuliko manispaa nyingi katika nchi hii. La kuhusu fidia katika eneo lile tumebaki na nadhani kaya kama 2 ama 3 ambazo hazijamaliziwa fidia katika eneo la Kurasini, na wale wananchi hawakuwa tayari, lakini wako katika hatua za mwisho kumalizana nao na watalipwa haki yao. Mpango wa serikali katika lile eneo la ukubwa wa ekari 20, tunajenga the first agricultural one stop center ili mazao yetu ya kilimo hasa ya mboga mboga na matunda yaweze kusafiri kupitia bandari ya Dar es Salaam badala ya sasa yanavyotumika kupitia bandari za nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo tunawaombeni sana watu wa Temeke mtuunge mkono kufikia azma hii ili eneo lile liweze kutusaidia kutatua changamoto ya usafirishaji wa mazao na kugeuza kuwa ni export hub eneo lile. Nashukuru.
Asante sana. Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tabora, naomba sasa swali lao namba 121 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Spika, mfumo wa sasa wa uuzaji wa tumbaku nchini ni wa soko huria ambao unaruhusu kampuni yoyote yenye sifa kuingia mkataba na mkulima kabla ya uzalishaji wa tumbaku, ambapo mkulima anakuwa na uhakika wa soko, ubora na bei ya kuuzia tumbaku yake. Wizara inaendelea kuboresha mfumo huo ili uwe mfumo wa uwazi na kuleta mfumo wa floor market competition. Soko la tumbaku linategemea mahitaji ya dunia. Katika soko la dunia ambapo mahitaji ya tumbaku katika soko la dunia yamekuwa yakishuka kwa wastani wa asilimia 6 mpaka 7. Hali hiyo imetokana katika msimu wa mwaka 2019-20. Hali hiyo imetokana na mambo mengine ikiwemo janga la corona na kampeni ya kidunia ya kupunguza matumizi ya bidhaa ya tumbaku. Lakini msimamo wa serikali ni kuendelea kulijenga soko la tumbaku nchini na kuongeza transparency katika soko hili. Lakini hatua zingine ili kuongeza ushindani katika soko la tumbaku, serikali imeruhusu makampuni 8 ya Kitanzania ambayo yameshiriki katika msimu wa 19-20 na katika msimu huu wa 20-21 makampuni haya yametoa jumla ya mikataba yenye uzito wa jumla ya kilo milioni 17. Kati ya hizo kilo milioni 9.7 zitatoka kwa wakulima wa mkoa wa Tabora kutokana na jitihada hizo za kutafuta masoko. Sasa uzalishaji wa tumbaku katika mkoa wa Tabora utaongezeka kutoka kilo milioni 16 katika msimu wa 19-20 hadi kufika kilo milioni 32 katika msimu wa 20-21.
Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya serikali, naomba kumuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Zao kuu la biashara katika mkoa wa Tabora ni tumbaku. Je, serikali ina mpango gani wa kufanya mazungumzo na makampuni makubwa ya kununua tumbaku ili kuweza kuongeza kilo zaidi, wakulima wengi waweze kupata manufaa na kilimo hiki? Swali la pili, je, serikali ina mpango gani wa kusaidia wakulima wa mkoa wa Tabora ili waweze kulima kilimo cha kisasa na waweze kupata zao bora la tumbaku ambalo wanaweza kufanya kununuliwa katika soko la dunia? Nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hawa Mwaifunga kama ifuatavyo. Kwanza, serikali imekuwa ikichukua jitihada za kuongea na makampuni mbalimbali ya ndani na nje, na ni vizuri waheshimiwa wabunge wakaelewa ni hatari sana kama nchi kuruhusu sekta kama ya tumbaku kuwa dominated na makampuni ya nje peke yake. Hatua ya kwanza tuliochukua kama serikali, kwa mara ya kwanza tumeruhusu ushiriki wa makampuni ya Kitanzania katika kununua tumbaku, na tunayasaidia kupitia balozi zetu za nje kuyakonekti moja kwa moja na masoko ya kimataifa. Na sasa tuna kampuni 8 ambazo zimeingia katika msimu uliopita na wamenunua tumbaku ya zaidi ya bilioni 12 kutoka kwa wakulima, na wamekuwa na baadhi ya changamoto ambazo serikali imekuwa ikiwasaidia. Lakini jitihada za kuongea na makampuni makubwa duniani, tuna maongezi na kampuni ya British American Tobacco ambayo tumeendelea nayo maongezi. Tunajadiliana nao mfumo wa wao kuingia sokoni. Wao ombi walilolileta serikalini ni kutaka kununua kupitia makampuni yaliyoko hapa hapa ya wenzao ya nje, na sisi hilo tumewazuia kwa sababu ita restrict competition. Tunawataka waende moja kwa moja sokoni kushindana. Kuhusu ubora, nataka tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kati ya wakulima wanaofuata best practice za kilimo katika nchi hii ni wakulima wa tumbaku. Na wakulima wa tumbaku wa mkoa wa Tabora na mikoa mingine hasa Mbeya, maeneo ya Chunya, wanajitahidi sana kufata utaratibu mzuri, na hatua hii imepelekea hadi kupunguza madaraja ya mazao mabovu. Tumefuta madaraja 10 kwa sababu ya wakulima kufata best practice. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba ubora wa tumbaku ya Tanzania hauna mashaka katika soko la dunia.
Mheshimiwa Kunti Majala, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto la soko la tumbaku linafanana kabisa na changamoto kubwa inayowapata wananchi wa wilaya ya Chemba kwa soko la mbaazi pamoja na ufuta. Je, ni lini serikali itahakikisha wakulima wa wilaya ya Chemba na maeneo yote Tanzania wanapata soko la uhakika kwa mazao ya mbaazi pamoja na ufuta? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kunti kama ifuatavyo kwa niaba ya Waziri wa Kilimo. Ni kwanza nikiri katika kipindi cha mwaka mmoja miwili iliyopita soko la mbaazi limekumbwa na changamoto, sio sisi tu Tanzania peke yake, bali nchi nyingi zinazozalisha mbaazi duniani. Na hii ilitokana na restriction iliyowekwa na nchi ya India. Lakini serikali hatua iliyochukua, tumefanya mazungumzo na hivi karibuni katika msimu ujao wa mbaazi restriction iliyokuwa imewekwa na India itakuwa imeondoka na tutakuwa na uhakika wa kuuza mbaazi katika nchi ya India. Mazungumzo yanaendelea na majadiliano yanaendelea, na nitamkaribisha Mheshimiwa mbunge na baadhi ya wabunge mwezi ujao tutakapokuwa na kikao cha wadau wa mbaazi, ufuta, choroko na dengu hapa Dodoma, Mwenyezi Mungu akijalia kujadili. Kuhusu swala la ufuta, Mheshimiwa Naibu Spika, ndio serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali. Biashara ya mazao ni biashara ambayo kidogo ni complex. Mkulima anapozalisha, anapokuwa hana taarifa ya soko, ndio maana serikali sasa hivi tumeanza kutumia mfumo wa TMX kwa ajili ya price discovery, na hii itatusaidia sana kuweza kupata the real value ya mazao ya kilimo. Na sasa hivi Commodity Market Exchange yetu imeanza majadiliano na Commodity Market Exchange za dunia. Kuna maongezi yanaendelea kati ya Commodity Market Exchange ya Tanzania na Commodity Market Exchange ya India, na vile vile tumeanza maongezi na nchi ya China ili tuweze kufungua masoko haya, na hatua zinaendelea kuchukuliwa. Na katika mwaka ujao wa fedha Tanzania tutafungua the first display ya mazao yetu ya kilimo. Tutaleta bajeti hapa Wizara ya Kilimo ili bunge lituidhinishie kufungua display ya mazao ya kilimo katika nchi ya China, ili wafanyabiashara wetu wawe na eneo ambalo wana display mazao yao na kutafuta masoko moja kwa moja.
Asante sana.
Hii ni hatua ambayo tunachukua.
Mheshimiwa Kuchauka, swali la nyongeza kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Tatizo kubwa la masoko ya tumbaku linafanana kabisa na tatizo la soko la korosho, lakini mimi nimegundua tatizo hili linasababishwa zaidi na kuwepo kwa mdudu mmoja anaitwa vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika vimekuwa vikiumbisha sana masoko kwa wakulima wetu. Je, serikali iko tayari kuleta sheria ya vyama vya ushirika ili tuifanyie marekebisho kuondoa matatizo yaliyopo kwenye vyama hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kuchauka kama ifuatavyo. Serikali iko tayari kuleta sheria na tunafanyia mapitio sheria ya ushirika, lakini si sahihi kufikiri kwamba mfumo wa ushirika ndio unaharibu mfumo wa kuuza mazao, bali kuna washirika wanaoharibu vitu vya namna hiyo, na serikali imekuwa ikiwachukulia hatua. Lakini swala la sheria tuko kwenye mchakato na tutaileta bungeni kuifanyia marekebisho.
Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.